Rais William Samoei Ruto anakabiliwa na shinikizo la kuwatimua mawaziri wake sita katika marekebisho yanayokaribia ya baraza la mawaziri kuhusu kutofanya kazi vyema. Hujambo na karibu nikufahamishe yaliyojiri. Shinikizo linaloongezeka kwa Rais William Samoei Ruto kulifanyia mabadiliko baraza lake la mawaziri kufuatia mlipuko wa maafisa wakuu wa serikali kuhusu kutofanya kazi. Mawaziri sita kwa sasa wanakabiliwa na changamoto katika wizara zao na kuharibu sifa ya utawala wa Rais Ruto. Wengi wanasema Rais Ruto anafaa kuwatimua sita hao, wakisema walimkosa. Kwa mfano, sekta ya afya chini ya uongozi wa CS Susan Nakhumicha inakabiliana na mzozo kuhusu mgomo unaoendelea wa madaktari unaotishia kusimamisha sekta hiyo muhimu. Wakenya waliomchagua Rais Ruto wakiwa na matumaini kwamba angebadili maisha yao walikuwa wameanza kukata tamaa kutokana na upande ama kupanda kwa gharama ya juu ya maisha. Pia kuna wito wa kufutwa kazi kwa waziri wa biashara Rebecca Miano na mwenzake wa kilimo na mifugo Mithika Linturi kutokana na sakata inayoendelea ya mbolea na mbegu nchini Kenya. Muungano wa maafisa wa kitabibu nchini Kenya ulitoa notisi ya mgomo wa siku 7 ukishtumu serikali ya kitaifa na kaunti kwa kukosa kushikilia mwisho wa mapato hayo. Waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki pia iko papo hapo kuhusu tishio la ujambazi na ucheleweshaji wa usindikizaji wa hati za kusafiri kutokana na mtandao unaendelea wa makosa ya serikali. Madaktari hao walikuwa wameipa serikali hadi siku ya Jumatatu kusuluhisha masuala kadhaa yaliyoibuliwa ambayo yatapunguza zana zao. Vile vile waziri wa elimu Ezekiel Machogu pia anakubaliwa na kufutwa kazi kwa kucheleweshwa kwa masomo na hali mbaya ya shule za upili. Hata hivyo, wakati huo huo, waziri wa barabara na uchukuzi Kipchumba Murkomen hajasalimika, huku wizara yake ikikabiliana na ongezeko la vifo vya barabarani na serikali inaonekana kutojiweza kukabiliana na wimbi hilo. Ndizo taarifa za hivi sasa, nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi.